Rais mmemwona? Mheshimiwa Rais, kama nilivyotangulia kusema wakati tunaweka jiwe la msingi kwenye mradi wa maji, hii ndiyo Kigoma. Na watu wa Kigoma wanakukaribisha na wanakupenda kwa sababu ya maendeleo. Sisi ni mkoa ambao umekuwa nyuma muda mrefu sana. Kwa hiyo hatuna luxury nyingine yoyote isipokuwa ni kutaka maendeleo. Kwa hiyo tunakushukuru sana leo kwa uzinduzi wa mradi wa maji ambao utamaliza kabisa tatizo la maji katika mji wetu. Lakini kwa dakika tatu hizi naomba mambo matatu tu kwa ufupi sana. Mheshimiwa Rais, mji wetu ni mji wa biashara. Historia ya Kigoma ni biashara. Na bahati nzuri leo waziri wa uchukuzi yuko hapa. Kuna miradi wa bandari kavu ya Katosho, mradi wa bandari ya Kibirizi na mradi wa bandari ya Ujiji. Naamini kabisa kwamba miradi hii ikikamilika utakuja kuifungua, lakini itaibadilisha sana Kigoma. Na juzi tulikuwa na wageni kutoka China ambao kama ile kazi unayoifanya Dar es Salaam kujenga Kurasini kituo cha biashara, wanajenga kituo kama hiki hapa Ujiji. Kwa hiyo naomba sana watu wa Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Bandari wakamilishe miradi hii kwa muda ili Kigoma sasa iweze kuwa kituo kikubwa cha biashara katika maziwa makuu. La pili, Mheshimiwa Rais, ulituahidi kilomita 10 za barabara ya lami katika manispaa yetu. Kule Bangwe tulipokwenda kuna barabara ya Bangwe Ujiji, na ukiwa Ujiji kuna barabara inayounganisha ile ya Kigoma Kidahwe na Ujiji inaitwa barabara ya Kasulu Road. Mheshimiwa Rais, barabara hizi ni muhimu sana kuendana na miradi ambayo Mamlaka ya Bandari na Wizara ya Uchukuzi inaanza. Tunakuomba kama ulivyofanya jana Kasulu, barabara hizi zitangazwe ili kuendana na miradi mikubwa ambayo inaendelea, Mheshimiwa Rais. Na la mwisho kabisa, tuna tatizo kubwa la wananchi katika mlima Kibirizi ambao walizuiwa kujenga kwa muda mrefu kwa sababu ya kupungua kwa kina ziwa Tanganyika, lakini baadaye wataalamu waligundua kwamba kina kimepungua kwa sababu ya mto Lukuga kule Kalemie Kongo kuwa unatoa maji mengi. Na sasa hivi kuna makubaliano kati ya serikali yetu na serikali ya Kongo kujenga uzio pale Kalemie kutunza maji ya ziwa Tanganyika. Tunaomba Mheshimiwa Rais basi kibali chako ili wananchi wale waruhusiwe kuendeleza maeneo yao, kwa sababu sasa ni takribani zaidi ya miaka 10 wameshindwa kuendeleza yale maeneo, na ilikuwa ni amri ya Mheshimiwa Rais aliyepita, na rais ni rais, kwa hiyo lazima amri nyingine itolewe na Mheshimiwa Rais. Kwa nilikuwa naomba hilo eneo la mlima Kibirizi pia tupate heshima yako ya kuweza kuwaruhusu wananchi waendeleze. Mwisho kabisa, napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba licha ya kuwa tunatoka vyama tofauti, maendeleo hayana vyama. Na asijitokeze mtu yoyote kufanya juhudi zozote za kuzuia maendeleo ya wananchi yetu kwa sababu tu ya tofauti za vyama. Mtu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu atamlaani. Na Na wewe umetuonyesha njia. Uko hapa Kigoma bila kujali kwamba jimbo hili sio la chama chako. Umekuja umeweka jiwe la msingi la mradi wa maji, na mara zote umesema wewe unataka maendeleo. Na Mheshimiwa Rais, na sisi tunataka maendeleo. Kigoma inataka maendeleo. Tunakuunga mkono kwenye maendeleo. Nashukuru sana, asante sana.
Kigoma oye! Magufuli oye! Mama Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwanza naomba nichukue nafasi hii adimu sana kukushukuru kwa kunipa nafasi hii ili nami niweze kusalimia hadhara hii. Mheshimiwa Rais, hii ni hadhara yako, lakini umefanya hivi kwa sababu ya upendo wako kwa sisi wabunge wa mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Rais, mimi leo uniruhusu nichukue nafasi hii kwa kweli kukushukuru kwa kazi kubwa unayofanya kwa Kigoma, lakini unayofanya kwa Tanzania. Leo Mheshimiwa Rais umeweka jiwe la msingi wa mradi wa maji wa mji wa Kigoma. Mradi huu ulianza mwaka 2013, ulitakiwa uishe 2015. Kwa kweli mradi huu ulisuasua sana. Ulipoingia wewe madarakani, mojawapo ya wizara ya maji uliambiwa unataka maji wa Kigoma uishe haraka, na leo tumeambiwa utaisha mwezi wa 11. Kwa vyovyote vile, hizi Mheshimiwa Rais ni juhudi zako. Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa ndugu zangu wana Kigoma, Rais ameingia Kigoma jana akitokea Nyakanazi. Kwa wale ambao hamjasikia ama hamkuwepo, jana Mheshimiwa Rais pale Kasulu amefanya maamuzi makubwa sana. Naomba ndugu zangu tumpongeze sana. Barabara yetu kubwa ya kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi yenye kilomita 310, kilomita 50 kutoka Kidahwe zinajengwa, kilomita 50 kutoka Nyakanazi kuja Kakonko zinajengwa. Tulikuwa tumebakisha kilomita karibia 210. Kwa furaha kubwa wananchi wa Kigoma, jana rais akiwa Kasulu ametoa maamuzi, amemwagiza waziri wa ujenzi ndani ya mwezi mmoja barabara ya kutoka Kasulu kwenda Kakonko iwe imetangazwa ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Na mimi naomba niseme kidogo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulivyoingia ukawa waziri wa ujenzi serikalini, kwa wale mnaokumbuka, Mheshimiwa Rais alianza na jambo moja kubwa sana. Rais huyu akiwa waziri ndio aliamua serikali ianze kujenga barabara kwa fedha za ndani. Akaamua aanze na kutenga bilioni 1.8 kila mwezi. Lakini Mheshimiwa Rais, ulivyo na upendo, wala ukuanzia kwenu. Ulivyoanza kujenga barabara ulianza na Mtwara, ukaenda Dodoma, ukaenda Singida, ukajenga Marangu Tarakea kule kwa Wachaga, ukajenga barabara ya kutoka Arusha kwenda Namanga, ukajenga barabara ya Minjingu kwenda Arusha, barabara ya Singida kwenda Arusha, ukajenga Mbeya, ukajenga Ruvuma. Rais anayesema una upendeleo anakuonea sana. Rais huyu akiwa waziri Angeweza kupeleka miradi kwao, lakini hakuanza na kwao, alianza kuwafanyia Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nani kama huyu rais? Rais ameingia madarakani, cha kwanza alichokifanya ndugu zangu wa Tanzania ni kusema watoto wa masikini wasome bure. Rais huyu ana upendeleo? Rais huyo alivyoingia madarakani, siku zake 100 za kwanza alihakikisha wanaotumia vibaya fedha za serikali wanakiona cha mtema kuni, hawajakiona. Lakini juzi rais umefanya jambo ambalo hakuna rais wa Tanzania alifanya. Ameleta sheria bungeni ya kutambua mali za Tanzania, kulinda mali asili za Tanzania. Toka tumepata uhuru sheria hiyo haikuwepo, lakini wewe Rais Magufuli umeleta sheria hiyo. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa namna yoyote ile rais huyu ana mapenzi makubwa sana na Watanzania hawa. Rais umejitoa, rais umeingia kwenye vita ya kupambana na mabeberu, lakini umesema uko tayari kwa ajili ya sisi wanyonge. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais, umeamua barabara zote za Kigoma unajenga sasa. Tunakwenda Tabora, tunakwenda Mpanda, tunakwenda mpaka Manyovu. Naomba Rais, niombe mambo mawili. Moja, Rais, najua umeshaipitisha barabara ya Mwandiga Chankere mpaka Kagunga, na kuomba na hiyo Rais barabara nayo utoe leo tuweze kuifanyizia kazi. Mheshimiwa Rais, la pili umelisema jana ulivyokuwa pale Manyovu. Rais, jana umetuambia wananchi wa Kigoma umuhimu wa Afrika Mashariki ni kufanya biashara na Burundi na Kongo na Rwanda na nchi zinazotuzunguka. Lakini Mheshimiwa Rais, ukipita ukiwa unakwenda barabara ya Manyovu, watu wetu wanasimamishwa na polisi, wanakaguliwa. Ukikutwa una fedha unaambiwa sio raia wa Tanzania. Rais, umesema tufanye biashara, tupeleke mazao Burundi. Ukipeleka mazao Burundi si unapata fedha? Ukirudi na fedha unaambiwaje sio Mtanzania? Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kusema moja, kwa uchungu sana, najua hujaambiwa. Siku 5 zilizopita mwenyekiti wa chama Kigoma Vijijini amewekwa ndani kwamba sio raia, na ni mwenyekiti wa CCM, amekuwa mwenyekiti wa halmashauri kwa miaka 5, siku zote hawakuona kama sio raia, leo wanasema sio raia. Naomba tusaidie baba, tutambuane watu wa Kigoma. La mwisho, Mheshimiwa Rais, tunavyoongea leo, mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo yuko ndani eti sio raia. Tusaidie. Na baada ya nimalizie kwa kusema, Mheshimiwa Rais, nimechukua muda wako, lakini kwa sababu watu ni wengi na mimi ni mwanasiasa, ukiona watu wengi unapata raha ya kusema. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie kwa kukushukuru sana. Unaleta maendeleo Kigoma.